E bwana, baada ya siku ya jana Azam FC kupasuka chuma tatu, lakini pia TFF kutoa ratiba rasmi kwamba mchezo wa fainali utaenda kufanyika visiwani Zanzibar. Sisi tumemtafuta mchungaji kuja kuzungumza naye. Mchungaji, vipi?
Hiyo kitu kweli imetuumiza.
Kitu gani kwanza kilichokuumiza? Mbona haraka haraka tu imetuumiza?
Kwanza kuna taarifa mbili hapo.
Ndio.
Taarifa hiyo Yanga kula nani kushinda chuma tatu ambayo ni maigizo.
Ndio. Yeah.
Hayo maigizo sisi tumesikitika sana maigizo ambayo yanafanyika.
Ndio.
Wewe juzi unakomaa afu unakuja kufunga chuma tatu kama umesimama, yani kama vile ujiwezi yani. Hii hatujapendezewa sana. Ingeleta picha nzuri kama endapo wangeonyesha ushindani. Pigwa chuma tatu lakini onyesha ushindani. Lakini unapigwa chuma tatu lakini wewe mwenyewe unaonekana kama chuma tatu umekubali kufungwa. Kwa hiyo waliosema maigizo yalikuwepo inawezekana ni kweli. Sababu wewe chukua huku na wewe chukua huku. Na wanasema lisemalo lipo kama lipo laje. Inawezekana ikawa kweli.
Lakini kabla mchezo ulikuwa hujaanza, wewe mwenyewe moyoni mwako ulitegemea ukiona kile?
Mimi wala sikumpigia hesabu ya Azam. Nilijua tu kwamba Azam lazima afungwe. Idadi tu labda magoli. Umeona, nilikuwa najua lazima afungwe. Na akafungwa kirahisi mno. Na magoli marahisi zaidi. Alafu na yeye refa akawasaidia tena goli la pili. Ile goli la pili hata yeye mwenyewe akiangalia marudio mwenyewe anaona aibu kwamba mimi pale nimevurunda. Na ile kuvurunda anafanya makusudi, sio kwamba ajui. Na ndio maana hawaendagi kuchezesha hata AFCON. Ndio maana hawaendagi kuchezesha hata World Cup. Ndio maana hawaendi kokote kule marefari wetu. Sasa naambia refari anatoka Sudan nani Somalia. Hakuna ligi yoyote. Lakini refari anatokea kule. Unajiuliza kwa nini? Refari anatokea Somalia, hakuna ligi. Ligi yetu namba 6 kwa ubora barani Afrika. Lakini tunashindwa kutoa hata refari mmoja kwenda World Cup. So World Cup kwenda hata AFCON. Sasa madhara ni watu wanachekelewa, wanaona kawaida, lakini madhara makubwa ya mpira wa Tanzania bado hujanielewa bado. Hii ni shida kubwa. Kuna vinchi vinatoa refari mpaka wenyewe unaona aibu. Refari atoke South Africa, atoke Congo, umeona bana? Refari atoke Uganda, atoke refari anatoka Somalia.
Naenda World Cup.
Aenda World Cup. Ni aibu iliyoje. Na watu wala hawahoji. Kuna vitu vya kuhoji kama sisi wa Tanzania. Hivi leo nchi kama Somalia haina ligi. Refari anaenda mpaka World Cup. Tanzania ambayo ina ligi ambayo ni bora namba 6 kwa ubora barani Afrika, tunakosa hata linesman. Hata refari, hata linesman wa pembeni hayupo. Basi hata official.
Kwa hiyo kuna namna fulani unaungana wale wana Simba ambao wanazungumza bila marefari maamuzi yao Yanga Simba asingekuwa pale ambapo yupo hivi sasa.
Sisi tunaendekeza sana mambo yetu ya ndani kujifurahisha. Wakati sasa sana mtu anajitekenya afu anacheka yeye mwenyewe. Ndio kinachofanyika. Kuna refari ukimwona hivi, sio kwamba sheria hajui. Sio kwamba sheria, wote wanajua sheria vizuri tu. Mimi nakataa. Kwa sababu kila siku wanafanya mazoezi. Sheria wanazijua ila wanapindisha. Unachukua kidogo lakini kingi unakiacha. Huo ni uelewa mdogo. Kingi kwa World Cup huko unamaliza mechi moja una milioni karibu 500. Yaani ukimaliza ile mechi zote una milioni karibu 500. Leo unakimbilia milioni 50, milioni 10, milioni 30 ambazo ziko vitu chochote. Mimi katika kitu ambacho kinaniuma, Somalia inatoa referee kweli? Ligi namba 6 kwa ubora. Tanzania inashindwa kutoa referee. Ni vitu vya kujiuliza sana hivyo.
Una maana Azam wamenyongwa.
Sasa hakuna anayejaji. Hakuna anayezungumza, watu wanacheka tu. Kama jana watu wamechekelea, wanaona kawaida tu. Unaona kabisa goli la pili kabisa. Mtu hata marudio mwenyewe akiangalia atasema kweli hii ni aibu. Mtu hajagusa hata mpira, yani hajamgusa mtu, kagusa mpira, anacheza mpira, anaweka penalty. Na anacheka.
Mchungaji, unaonekana uliweka matumaini makubwa sana kwa Azam.
Cha ajabu katika mahesabu yangu, yeye hayumo.
Eh?
Tena wakati unanihoji, nikwambia katika mtu ambaye hayupo ni Azam.
Eh?
Azam hayumo.
Kwamba huna imani naye.
Nishajua yule kwanza kuna watu ambao mle kuna baadhi ya wachezaji wenyewe wanaipenda hiyo timu wanaocheza nayo toka moyoni.
Eh. Eh.
Mtu kabakia na kipa, maliza anapaisha. Score basi goli hata kufanya. Maana yake nini? Wana maagizo ama wenyewe wanapenda timu zao kati ya vitu viwili. Kwa hiyo unakuta huku nitakuachia huku na nitakuachia huku. Basi sasa kaingizwa Chaka. Sasa hivi anaenda kucheza na timu ambayo ni jeshi la mtu mmoja ndio anaenda kukutana nayo. Wao wanaungana ile ikabili timu Simba. Simba anaweza kucheza kama wao.
Na mechi hiyo wanashinda.
Wanasema wajiunga kuanzia kihali, mali, nafsi, kila kitu.
Wajiunge kwa kila kitu. Umeona bana? Hata wajibadilishe rangi. Umeona bana? Wavae nguo za hiyo mtu ambaye tunaenda kucheza naye. Lakini still Simba anaenda kuchukua ubingwa. Na bado ligi ya NBC haijaisha. Simba bado ana nafasi ya kuwa bingwa. Na bado tunampa nafasi Simba kuwa bingwa. Sababu za msingi tunazo. Kwa sababu mechi hawajacheza wakamaliza. Na anayecheka mwishoni ndo anapata raha kuliko leo hai. Mimi mpaka sasa hivi bingwa najua Simba.
Bingwa wa CRDB NBC.
Hey, NBC Simba bingwa.
Mchungaji.
Ala la la la.
Nani wa kumzuia Young Africans mchungaji?
Nakwambia hivi mpira uko hivyo, mimi nimejifunza. Nimejifunza mengi. Mimi mkongwe kwenye mambo ya mpira, nimejifunza mpaka 2004, 2002, 2004 ile. Simba ya 4 nimekuja kuchukua ubingwa. Simba ya 4. Simba imekuja kuchukua ubingwa. Hesabu za calculator hizo.
Ukimwangalia TRA, ukamwangalia JKT, nani hasa unaweka matumaini kwake?
Mimi kwa asilimia kubwa wote wawili. Ila mwanajeshi namwamini zaidi.
Mwanajeshi.
Namwamini. Wao waliungana, wanaungana huko. Na sisi tutaungana na wale.
Hebu sawa kwamba na Azam.
Wao wanaungana huko. Wanaungana kwa kitu hiki kwa ajili ya fainali. Na sisi tunaungana na wale, tunatumia nguvu zote.
Na mechi yenu na Singida amepeleka kule kule ujue.
Na maombi mtakaofanya, mtafanya maombi ya tofauti kama siku zote. Mechi na Mtibwa na Yanga dakika za jioni, Mtibwa anapata goli, Yanga sare. Sasa Yanga utaiamini? Yanga za Dodoma kana chuma ngapi? 3-2. Sasa Yanga utaamini? Kwa hiyo mpaka iishe. Yaani kiisha ile mechi ya mwisho ile ndio kweli tutasema kwamba Yanga bingwa. Lakini kwa sasa hivi bado nafasi nawapa Simba. Simba bado naamini atakuwa bingwa nchi. Maneno hayo myatunze, kwa sababu nyewe mkawahi kubadilika mkasema oh hivi na hivi. Myatunze hayo maneno kwamba mchungaji alisema.
Lakini pia mchungaji, baada ya tu ya mchezo kumalizika,
Hiyo ni pili, ni mbili, tatu. Kesi ya Damaro lazima ifuatiliwe.
Hayo tena mchungaji?
Hayo tena.
Hey, ligi zinaendelea. Ligi sijaisha.
Ligi bado.
Yule bwana si walisema kwamba ni Mtanzania yule. Na kaza mechi ngapi? Mechi 6 Point 18 hizo. Yanga wakatwe. Na lazima iende CAF, iende FIFA.
Mambo sio yameisha haya mchungaji.
Wewe tumechukua ubingwa, tukuchukua ubingwa. Lazima Yanga watu waambie yule ni Mtanzania au ni foreigner. Ndio vitu mnaamua kuacha hivi. Ndio mambo, ligi lazima ifuate sheria za mpira. Bwana unanielewa mpaka hapo? Viongozi wa Simba, si ndio washabiki wa Simba, tunawaagiza kateni rufaa ya Damaro. Hiyo iende kafu hiyo. Ligi haijaisha hii. Bado mechi hizi mbili. Kesi ipelekwe kule. Yanga anyang'anywe pointi. Hata afadhali iwe kama ya Morocco na Senegal.
Kama ubingwa utangazwa mwisho wa siku.
Achukue mtu mwingine. Zile pointi lazima tuchukue kwa sababu hilo sio Tanzania.
Mbona haya mambo mlikaa kimya sasa ameibuka tena?
Na viongozi tuliwaagiza kwa katika mambo ambayo mnafanyia kazi ni swala la Damaro. Watu waambie ni Mtanzania sio Mtanzania. Hey, hilo lazima mpaka tujue pointi 18.
Mnavalia njuga.
Mechi hizo za katwa Yanga. Lipelekwe FIFA na FIFA tupe jibu kwamba ni sheria mtu ambaye sio Mtanzania akalalishwa kama ni Mtanzania na akacheza mechi. Hiyo ni ngapi hiyo?
Hiyo tatu.
3, 4.
4.
Watu waambie ni sheria gani inamruhusu mchezaji unaenda kuvalia nguo Mwenge alafu unarudi tena stadium unacheza mechi. Hao mmesahau.
Mbona unafukua makaburi?
Ile
Yaani kwamba nyinyi mnasahau vitu, ndio vitu ambavyo vya msingi hivyo.
Mbona unafukua makaburi mchungaji?
Haiwezekani uende kuvalia nguo Mwenge unaenda kucheza Meja Isamuhyo.
watu walitegemea baadaye
Ina maana ile half time tena wangeenda Mwenge kucheza kule Meja Isamuhyo.
si walipigwa faini imeisha hiyo.
Wewe unasema imeisha. Mpira ni wa FIFA. Nyie mna kanuni zenu hapa. Lazima FIFA watuambie kanuni iko wapi. Na Simba walifanya makosa kucheza na Yanga ile mechi wangekataa. Ground ipo. Unajua Tanzania nyinyi mnachukua vitu kila kitu tu vyepesi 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 vyepesi. Ila mimi nawaambieni kitu kimoja. Mambo yanaweza kubadilika hapa, tuanze kukataana. FIFA tuambie ni kanuni gani, ni sheria gani inasema kwamba mtu anaweza kuvalia nguo nyumba nyingine ukaja ukacheza mechi. Watu waambie kanuni za kwao wao. Mpira ni wa FIFA. Mpira sio wa kwao. Sheria ipi watutajie? Sababu ya ngapi hiyo?
Hiyo ya 4 hiyo.
Hizi mbili Yanga anachomoka.
Mchungaji, Mchungaji, siku ya jana baada ya tu ya mechi kumalizika, ikatoka taarifa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuonyesha kwamba fainali yenu baina ya Simba dhidi ya Azam itaenda kufanyika visiwani Zanzibar. Nataka nifahamu kutoka kwako taarifa hiyo ulipokeaje na namna ambavyo hali ilivyokuwepo visiwani Zanzibar, hali za wanasimba namna zilivyo, ulitegemea hili na taarifa hii ulipokeaje wewe kama shabiki wa Simba?
Wewe unajua sababu nini imepelekwa kule? Wanataka Azam iwe bingwa. Ile mechi hata ikipelekwa Nairobi, Simba lazima achukue ubingwa wa CRDB. Ile mechi hata kama wangepeleka Kenya. So umeona kwamba ni mbali. Pale sio mbali. Kama watu wanaenda hapa Zimbabwe, wanaenda Zimbabwe kucheza mechi, wanaenda Cairo. Hapo ni mbali. Ile mechi tutaenda na Simba atashinda. Wataungana, sisi tutabaki jeshi la mtu huyu na tutashinda hiyo mechi. Sasa hiyo mambo yanaenda muungano muungano ujue. Sasa hivi ni muungano muungano. Wameungana ili Simba ifungwe.
Ndio.
Juzi wakakubaliana, wewe ufungue huku mimi niachie huku.
Yeah.
Sio umeelewa? Na tumethibitishwa jana, tumeona.
Ndio.
Tumethibitisha vipi? Fungwa chuma tatu, onyesha kiwango. Nasema kweli Azam hapa kapigwa chuma tatu, kweli watu kweli wamecheza mpira. Eti Nado kabaki mpira anageuka huku tena. Yaani baada ya kufunga anageuka huku. Mara tatu. Mpaka tunamwambia Ibenge, vipi mambo gani haya bwana?
Azam wamekukera sana.
Azam wanafanya makusudi, si makubaliano.
Wamekukera?
Wao vi wale sifanya makusudi. Hasa utaona mechi ya Simba ya Nado anapokimbia. Mshale.
Kama kiberenge.
Mshale. Faisal anajaribishia kwenye 18. So anampima sasa Kasali kwamba tadaka. Jana mbona wafanya hayo mambo? Kwa hiyo waliungana na wamefanikiwa jana.
Lakini kwa namna fulani nyie imewauma hii mechi kupelekwa kule
Kupeleka wapi?
Zanzibar, mechi ya fainali.
Sisi si mtu anatafuta sababu. Si maana wanapewa ubingwa. Kuna haja gani kuipeleka hiyo mechi Pemba? Kulikuwa kuna haja gani? FA tunacheza yote huko inaisha. Finali unaipeleka kule ya nini?
Lakini pia sio Tanzania kule.
Ah, si ndio nakueleza? Finali kwa nini uipeleke kote kule? Sisi tutaenda na mechi itapigwa na Simba atashinda.
Na ujue hiyo sio Unguja, maana sio ni amani. Ukifika pale tena kuna kausafiri kingine.
Kuna hiyo inaitwa Nungwi. Bado hujaenda, si inaitwa Nungwi huyo.
Hatari hiyo.
Mimi lazima niende na ndege. Maji siendi.
Ah?
Ah, wapi? Basi pale. Maji siendi.
Ubavu huu unao mchungaji.
Lazima niende na ndege pale, maji siendi, sipaki, yani sipandi boti wala nini. Hapo na sina maji nasikia nazunguka hivi.
Baba huko ikaikaza huko hatari huko.
Ah, we. Hapo Zanzibar tu hapo nimetapika. Sasa je huko.
Huyu
Kwa hiyo hiyo mechi atapeleka huko, tutaenda na Simba atashinda. Na Simba ndo bingwa wa NBC, Simba ndo bingwa wa CRDB. Hiyo ibebe. Simba anachukua makombe yote haya. Unataka utake, lakini habari ndio hiyo. Anayecheka mwisho ndio atafurahi zaidi kuliko aliyeanza. Sisi tuna uzoefu huo.
unajiamini sana.
Tunajiamini na tunataka kuwa Simba bingwa nchi hii. Hamtaamini macho yenu. Hamtaamini macho yenu.
Si tukushukuru sana mchungaji.
Asante sana na Mungu aibariki sana Simba.